Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ni mkubwa sana. Nakumbuka siku zilizopita nilisoma Mwanzo mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu.
Tatu hapo katikati.
Nikasema tutaendelea kadiri Roho wa Mungu atakavyokuwa akitufunulia. Lakini Roho wa Mungu akawa amenifunulia vitu vingine kabisa ambavyo sikuwaza kuvileta kwenu kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu akawa amenifunulia vitu vipya kabisa ambavyo mpaka leo bado navitafakari kuvileta kwenye macho yenu ili mvione. Kikweli nashukuru sana. Mungu amekuwa akionekana, Mungu amekuwa akinipigania, Mungu amekuwa akifanya miujiza mikubwa, Mungu amekuwa akinipigania sana, kitu ambacho nashindwa kuelewa kwa nini Mungu mimi ananipigania namna hivyo. Kwa kweli, kwanza nyuma kabla sijaokoka nimepitia mambo mengi sana. Ushuhuda uliopita hapo nyuma nilishuhudia nikasema kwamba nilikuwa niko mkoa wa Kigoma wakati nina saluni yangu ambayo nilikuwa nimeiandika Nyota Tatu Saluni, ambapo ilikuwa ni mkoa wa Kigoma. Kwa sasa hivi sipo Kigoma, sasa hivi niko Dar es Salaam, niko Dar es Salaam, niko maeneo ambayo yanaitwa Mbezi Beach. Ukija Mbezi Beach basi unakuja eneo ambalo linaitwa Salasala. Ukija unashukia Mbuyuni, unakuja Salasala kwa babu. Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, wewe unayonitazama kupitia video hizi ambazo nimekuwa nikiziposti kila siku kwako. Na samahani, labda huenda nikawa nakukosea, linki zinapokuwa zinaingia kwako, linki zinapokuwa kila muda zinaingia kwenye mtandao wako. Samahani kwa sababu mimi naihubiri Injili ya Mungu, mimi nahubiri matendo ya Mungu, matendo ya Mungu kwa wanadamu, namna vile ambavyo Mungu alipambana kumfanya mwanadamu awe chaguo lake. Naelekeza namna ambavyo Mungu alifanya dunia kuelekea kuwa kama sehemu ambayo ndiyo sehemu yake ya kuketi. Lakini Mungu shetani naye pia akadondoshwa huku chini. Baada ya shetani kudondoshwa huku chini, Mungu akaona kule shetani aliko kuna watu wangu, kwa nini nisifanye namna ya kufanya ili nikawaokoa watu wangu. Kwa na Mungu pia akawa amekuja, Yesu Kristo akawa ameshuka duniani kwa niaba ya kuokoa wateule wake. Na tunashukuru Yesu alikuja kwa sisi wenye dhambi. Yesu alishuka kutoka mbinguni kuja duniani kwa sisi wenye dhambi. Unajua sisi ni watu ambao tuna dhambi. Siwezi kusema wewe una dhambi, hapana, sisi wenye dhambi. Kwa sababu Biblia imeandika yeye Yesu sio mtakatifu. Na mimi ninayelihubiri Injili leo siwezi kukwambia ya kuwa mimi ni mtakatifu. Mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ambaye uliyeokoka, wewe ambaye unayemcha Mungu, wewe ambaye uliyeisikia sauti ya Mungu na kuitii, wewe ambaye uliyepata wakati na wasaa wa kuongea na Mungu juu ya jambo lako, wewe ambaye ulichukua muda wako mwingi na kuuwekeza mbele za Mungu, wewe ambaye uliona kuwa hili jambo linafaa ukaingia mbele za Mungu ukakaa kwa muda mrefu na kuendelea kumsifu na kumwabudu Bwana kwa muda mrefu, nataka nikwambie ya kwamba leo Mungu hatakuacha. Jamani, nataka nikwambie kwamba siku za mwisho zimefika. Sikiliza, siku za mwisho zimefika. Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja, ya kuwa siku za mwisho zimefika. Narudia zaidi ya mara tatu. Ndugu yangu sikiliza, siku za mwisho zimefika.
Kila kilichonenwa, kila kitu ambacho Mungu alikinena kimetimia. Labda ngoja nikwambie miongoni mwa vile vitu ambavyo Mungu alivyovizungumza. Mungu alisema mtawaona dada zetu wakitembea uchi. Nenda pale sasa hivi wamebaki wanatembea uchi. Mungu akarudia akasema mtaona manabii wengi sana siku za mwisho. Nao hao tayari sasa hivi tunawaona manabii wamekuwa wengi sana. Mungu akasema watatembea kaka na dada kitanda kimoja, nayo hayo yameonekana. Mungu akasema mtaviona vitendo viovu.